Sasa la Kigongo, eneo la Busisi. Sasa tumeshatoka Kigongo, ni eneo la Busisi, eneo ambalo sasa watu ni wengi sana. Mpiga picha wetu Mbaga ataonyesha watu jinsi ambavyo wapo katika eneo hilo, lakini baadaye pia tutakupa nafasi uweze kusikia namna ambavyo watu hawa pia wameweza kupokea msiba huu mzito. Sisi tunazungumza pale ambapo tunatubidi kuzungumza, lakini pale ambapo watu ni wengi tunaacha ili basi uweze kusikia namna ambavyo watu wamepokea msiba huu. Magari bado yanashuka katika MV Mwanza, lakini alikadhalika MV Misungwi ambayo iko pembeni ya Mbaga. Lakini la pengine unaweza kuonyesha wananchi, watazamaji, namna ambavyo watu wamejitokeza katika eneo hili la Busisi.
Kuu hapa. Mashehe tusogee hapa.
Na mtazamaji, tumefika katika eneo hili la Busisi na hapa ndipo tutasimama kwa dakika kadhaa na kisha kuendelea na safari yetu kuelekea mkoa wa Geita katika wilaya ya Chato.
Halo, halo, halo. Leo msafara wa mpendwa wetu, safari yake ya mwisho kwenda kwenye mapumziko ya milele. Tafadhali sana sana sana, tujipe moyo, tuwe na subira, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ana nia na madhumuni kuhusu Tanzania.
Tafadhali tusikilize matangazo.
Bila kupoteza muda, ndugu zangu, na tusilie sana, tumwachie Mwenyezi Mungu. Naomba sasa niwaite viongozi wetu wa dini kwa niaba yetu, nimwite Shehe Sefu kwa niaba ya Shehe wa wilaya aweze kutoa dua kwa ajili ya mpendwa wetu. Shehe, karibu. Wakati tunafanya dua, naomba nyimbo zipungue ili kwenda usikivu. Tafadhali, tafadhali, nyimbo, nyimbo, nyimbo tuache.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na kubwa kubwa. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu tufikisha leo hapa kwa ajili ya kumwaga kipenzi chetu, mpendwa wetu, rais wetu, aliyekuwa rais wetu Bwana John Joseph Pombe Magufuli. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya Sengerema linatoa salamu za pole kwa familia ya aliyekuwa rais kipenzi wetu, mpendwa wetu. Pia pole zimfikie Mama Janet mke wa marehemu, mama yake marehemu, wanaye marehemu. Wawe na subira, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishasema inna Allaha ma'a sabirin. Kwa yote haya yaliyotokea, kwani ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu azza wa Jalla. Alishasema kullu nafsi dha'iqatul maut, kuwa kila kiumbe chenye uhai kitakufa, na sisi sote tutakufa wakati ukiwadia. Kwa atakayebaki ni Llahi alwahidul qahhar, yani ni Mwenyezi Mungu pekee. Kikubwa ni kumwabudu sana Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi.
Kazi nzuri bwana, pole.
Ama kwa hakika tumempoteza shujaa wa Tanzania na Afrika na dunia kwa jumla. Napenda kuwapa pole familia yake na Watanzania kwa jumla. Wahenga walisema ama kwa hakika wema hawana maisha. Rais Magufuli alikuwa ni tunu ya Watanzania na ni hidaya kwa Watanzania. Mwenyezi Mungu aliyetutunukia ameipa heshima Tanzania, ameipaisha Tanzania na kuifanya ijulikane dunia nzima. Pia amekipa heshima chama chake kwa muda mfupi aliokaa madarakani. Kaboresha barabara, elimu, afya, maji na mambo chungu mzima. Naam.
Kamalizia miaka 5 na mingine ingekuwaje? Ama kwa hakika kizuri hakidumu. Ametufumbua macho, ametufumbua masikio mengi, tulikuwa hatuyajui mambo mengi yameboreka kwa kauli yake alikuwa akisema. Amewasaidia wajane na mayatima, walemavu, waliodhulumiwa haki zao kawasaidia na ahadi zake alizotoa. Kwa hakika tutamkumbuka. Mwenyezi Mungu tunakuomba muweke mahala pema kipendi chetu, mjalie kila la kheri huko anakokwenda.
Imetosha. Nenda kwenye dua, acha hotuba.
Wallah. Basi Mwenyezi Mungu mjalie rais wetu mpya Mama Samia Suluhu Hassan, mpe afya njema, muongoze, muondolee balaa ya fitna, hasad na maradhi, itekeleze yale yote yaliyoachwa na atekeleze yale yote achwa na mwenzie. Pia tujalie nasi tulio hai, utuondolee maradhi yanayotusibu hivi sasa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Amin.
Naomba nikukaribishe baba mchungaji, safari ni ndefu, dua kwa kifupi sana, Mwenyezi Mungu anatusikia.
Niombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunabariki na kuinua jina lako tukufu. Umetupa neema ya ajabu kumruhusu hayati John Joseph Pombe Magufuli kuwepo katika Tanzania yetu kama tunu. Tumeona matendo makuu ambayo Bwana Yesu ameongoza na kusimamia. Tunakurudishia heshima, sifa, utukufu na shukrani. Baba, haitoshi kueleza matendo makuu aliyoyatenda, lakini nakushukuru kwa sababu kwa wakati wake ametimiza kile ambacho nimeletea duniani. Ninakushukuru kwa sababu umesema kwenye neno lako takatifu kwamba yeyote aishiye na kukuamini ajapokufa atakuwa anaishi na hatakufa kabisa hata milele. Tunakushukuru kwa sababu ndugu yetu yuko anaishi na anatutazama. Nakupa sifa na utukufu kwa kuwa umetupa neema hii. Endelea kumbariki na kumtendea mema rais aliyebaki Mama Samia Suluhu Hassan, aendelee kuiongoza nchi yetu Tanzania sawa sawa na alivyokuwa anaiongoza ndugu yetu baba yetu hayati John Joseph Pombe Magufuli ambaye leo mwili wake upo hapa mbele yetu. Nakushukuru Bwana Majeshi kwa sababu ya Janet Magufuli ambaye Bwana Majeshi endelee kumpa faraja na kumtendea mema. Nahitaji neema ya ajabu imfunike na kumuongoza tangulia huu msafara mpaka watakapohifadhi kwenye nyumba yake milele. Ninakupa sifa Mungu wetu kwa kuwa ni mwema. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Amen.
Ndugu waombolezaji, safari ni ndefu, hapa ndio mwisho wa shughuli yetu, lakini tuendeleze maombi kwa mpendwa wetu.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo shughuli ya sala imeweza kumalizika katika eneo hili na safari inaanza kama ambavyo umesikia tangazo kwamba safari inaanza na tunaelekea sasa, tunaelekea Chato, tunaelekea Chato kuhakikisha kwamba kila kinachojiri katika maeneo mbalimbali basi tunakujuza mtazamaji wa TBC, ZBC, lakini pia unayetufuatilia kupitia TBC online. Matangazo haya ni mubashara kabisa, nasi bila iana na kuonyesha umahiri wetu, huku tukisaidiwa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba tunakuonyesha kinachoendelea. Sasa ni wakati tuweze kuweka tusikie sauti za wakazi wa eneo hili wanavyoomboleza kifo cha Dr. John Pombe Magufuli.
Mana kwenda kwa waganga hakuna utachopata, zitazidi shida, utalia sana. Mola takukataa, pepo hatakupa wewe, zitazidi shida, utalia sana. Kila lilokufika meandika Rabbuka, imeshafika.
Ombea akalale mahala pema peponi. Pumzika baba yetu, pumzika Magufuli, pumzika mwana Sengerema, pumzika, nenda kwa amani. Tulikupenda sana Magufuli, pumzika baba. Punga mkono matawi, nyosha hivi unapoondoka msafara, naomba tumpungie. Punga mkono na msafara mwema, punga manyasi juu, punga mkono baba, nenda baba kapumzike. Safari umemaliza, vita umevipiga. Tupunge mkono, punga mikono, usogee mbele, punga mkono hapo ulipo, usogee mbele huku. Msafara unapoondoka, tuendelee kupunga mkono, tuendelee kupunga mkono, tuendelee kupunga mkono, punga mkono kwa safari ya baba yetu. Tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Pole sana. Tuendelee kupunga mkono sasa, wanamuona namna hiyo, punga mkono wa burudani. Baba yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu.
Daraja hili la Kigongo Busisi limepewa jina la JPM kwa heshima yake kutokana na utashi wake na jitihada alizofanya kuhakikisha daraja hilo linajengwa. Hii itakuwa ni kumbukumbu kubwa kwake kutokana na mchango wake katika ujenzi wa daraja hilo. Na kama ambavyo tumekuwa tukikujuza kuhusiana na ujenzi wa meli na vivuko katika ziwa Victoria, fahamu ya kwamba hizi ni jitihada za zilikuwa ni jitihada binafsi na kutokana na utashi wake wa kutaka kusaidia maendeleo ya ujenzi wa meli na hususan katika kanda ya ziwa, kuamua kufufua upya kampuni ya huduma za meli nchini MSL na pia kukarabati na kujenga meli mpya katika